Inaenda wao ndo wanashuka. Mechi ya juzi umeona TRA. Yaani mechi inapokwenda wao wanashuka.
Inatokana na nini hiyo?
Wametengeneza timu zao kama bendi.
Bendi ya muziki?
Kila mtu kashika kifaa chake. Unajua football team sio bendi, Kirumanga. Football team ni watu wacheze kwa ujumuifu kwenye matukio. Hamna mpira mna ujumuifu, mna mpira una ujumuifu. Sasa hamna mpira, mkiupata mwe unacheza kwa ujumuifu. Hawa wakiupata kama ndio walikuwa wanajizuia, basi ujue wanaubutua. Sasa hii timu ikishakuwa hivi na unacheza na timu ambazo zenyewe zimetengeneza hiyo juxtapositioning, kuoverload kwenye nafasi. Unajua faida hizi timu kubwa na hawa coaches wenzetu wa kigeni wanautengeneza mpira uwe mwepesi kucheza kiwanjani, kwa sababu mpira hutakiwi kuachwa eneo kubwa na mpinzani hatakiwi kuachwa eneo kubwa, ndio inaitwa juxtapositioning. Hiki ndio kitu ambacho kinatofautisha hawa na kwa hata utaenda ukaenda ukaenda watafika wakati wanaachiana, yani kama wanatiana uvivu tu wataachiana.
Zuberi, huoni kwamba kwa maelezo ya Fikiri Elias na mikakati aliyoisema hapa, kwa namna alivyowasoma Simba, anaweza akaja na mpango mwingine kesho wa kuwadhibiti Simba?
Ndio madhara yanakuja. Kuwa na mpango haijawahi kukiwa kitu kibaya. Mpango utatimia kwa ubora wenu kwenye physicality, technical ability na tactics. Si unanielewa ninachokisema?
Na kuelewa.
Yaani maelezo yake si yashibi kwa sababu yani aina ya wachezaji waliokuwa nao kwenye timu hawawezi kubeba hicho kitu kwa kasi ambayo unaiona Simba watawapa, kwa sababu kadiri hao watapokuwa unawafinya ndio wanaongeza pace ya game. Sasa nyinyi mna madhara gani na mpira? Kwani hizi timu zinafungwaje, Kirumanga? Zinafungwa kwa pesi tu. Wakati mwingine wanaanza mpango mzuri wa mechi, ila kila mtu anajua hao watafungwa hao. Kwa nini? Kwa sababu wanapokuwa na mpira yanaweza kujikuta wanazinga. Shida hizi timu zinazinga.
Kombolela.
Yao wanacheza kama wanazinga. Lakini sio kwamba timu ambayo inajizuia kuachia nafasi ikipata mpira inaenda kwenye nafasi. Hiyo mabadilishano hayo yako tofauti. Coach kwa maelezo yake unaona kama anataka kutupa game kwamba naona kuna wakati fulani wana expose back four yao, tunaweza tukafanya transition. Lakini je, wewe una watu ambao wanaweza cover road hizo transition haraka? Hiyo pesa wanakupa.
Kina Mabad.
Mabad, utakuta Mabad kabaki peke yake. Kama mtu anamwagilia bustani. Sasa ngumu.
Sasa Zuberi, kuna mambo matatu.
Kwa hiyo wakati huo ndo ninachokiona mimi ugumu, ndio maana nikwambia hawa ni kosi kwa Simba, ni vumbi na shuka jeupe.
Sawa. Shuka. Kwa Simba kuna mambo matatu. Simba mechi zake imeruhusu magoli moja pamoja na kupata matokeo ya ushindi, lakini imeruhusu magoli. Simba mechi zote tatu imepata kadi nyekundu, inaenda kuwakosa wachezaji watatu, Duchu, Mligo pamoja na Jabal. Umeelewa vizuri?
Wana option lakini.
Ndio nakuja sasa ili unipe majibu sahihi. Unaiona Simba hii haya yakienda kutokea kesho?
Kwamba kupata kadi nyekundu tena? Siwezi kusema hawezi kutokea, lakini nadhani moja ya eneo ambalo Simba watakuwa wamelisahihisha zaidi ni eneo la kadi nyekundu. Kasema coach Suleiman Matola. So coach wana train team kwenye session tu, ground session, kwamba kwenda kubadilisha wachezaji mindset na namna ya kucheza kwa nidhamu, kwa sababu sio kitu kizuri sana kupata kadi nyekundu mfululizo. Maana yake ni kwamba kama kuna somo halieleweki kuanzia kwenye benchi la ufundi kwenda kwa wachezaji. Sasa kwa makocha wazoefu kama kina Suleiman, Steve Barker na viongozi wa Simba wote, hili ni jambo ambalo hawalizungumzi kwa aibu. Wanazungumza kwa kinywa kipana wanapokuwa na timu, jamani angalieni hili jambo lisijirudie, kwa sababu bahati tu ni kwamba makosa yao yote hayaonekani na mashiko kwa sababu wameshinda mechi.
Kama wangekuwa na sare.
Wamepoteza yule jaba hawamtaki tena. Ile mechi wangepoteza wangesema hatutaki mtu kaja kutuharibia. Lakini kwa kuwa wameshinda mechi.
Nazungumza kitu makini kabisa.
Kwa sababu wameshinda mechi.
Mechi.
Sasa kwa nini nasema kwamba wao wana options? Wana options, kuna hizo nafasi, wana watu pia ambao wanaweza kucheza mechi kwa spirit kubwa, kitu ambacho nakiona kwenye game wanakwenda hivi.
Kuruhusu goli.
Kuruhusu goli ni mapungufu, lakini hayaondoi ubora wa timu, kwa sababu goli linatokana na makosa.
Ukikutana muda mwingine na timu ambayo inaweza kublock, huoni kwamba mnaporuhusu goli mnaweza msisawazishe na msipate goli la matokeo?
Sawa, ina quality hiyo ya kuweza kupokea na nyie mapigo yenu, kwa sababu Simba hao hao ambao wanafungwa, lakini timu zinashindwa kupokea mapigo yao. Kwa hoja kuwafunga sio tatizo, mnaweza kuwazuia wasishinde mechi, kwa sababu hapa kufungwa kugoli, kuruhusu goli inaweza kuwa ni mapungufu, lakini mna uwezo wa kuwazuia wasishinde.
Simba ni bora,
Timu bora.
ina wachezaji bora,
Wapo kwenye timu, wapo.
ina kikosi kipana.
Unajua sana kikosi kipana mimi sijaielewa vizuri. Ni kikosi chenye ushindani. Kikosi kipana, hakuna timu eti unatumia wachezaji 10 leo, kesho nyingine 10, kesho kutwa, haijai kutokea timu.
Maana yake ni kwamba leo asipokuwepo Anse Toura, Libasse Gueye, Basi kuna watu ambao wataenda kuziba nafasi zile na wakacheza vizuri.
Hapana, wastani wa wachezaji wa Simba wanaokaribiana ubora sio wengi.
Okay.
Unajua tunapozungumzia kikosi kipana hatuna maana kwamba utabadilisha wachezaji, ila angalau kukiwa na mbadala wa wachezaji wasio na umbali wa kiwango. Tunaongea mara nyingi hapa. Lakini ukiniambia wastani wa kikosi chao kwa hizi nafasi ambazo zimepungua, watu wa kucheza wapo ambao wanaweza wakatofautiana ubora, lakini wasiharibie timu nguvu. Umeelewa vizuri? Kwa mfano Duchu katoka, unajua nani huwa anacheza, inajulikana. Haya, ametoka nani?
Jabal.
Nani?
Ule Jabal kiungo.
Jabal, nafikiri juzi tuliona mabadiliko yao kwenye midfield. Inabaki. Kwa hiyo unaweza ukakosa ubora wake, lakini ukapata angalau Mligo, unajua kwenye midfield, kwenye nafasi yake nani atapata, atakuwepo.
Mligo beki.
Haiwezi kuondolea kwenye hiyo rhythm. Lakini angalau kikosi kipana tunachokitaka sisi, watu wanadhani kikosi kipana unaleta wachezaji 10 hawa, wengine 10 wale. Hakuna kocha anaweza kutumia wachezaji hata 20 kwenye msimu mzima.
Kwani inapozungumzwa maana halisi kikosi kipana ni nini?
Ni kuwa na wachezaji ambao wana wastani wanafanana ubora. Huwezi kuwatumia wote, ila ubora unakuwa kwa sababu kocha wote anatafuta wachezaji.
Simba anao hao?
Wapo kiasi, sio wengi. Hata Yanga nao kikosi cha kipana vile. Wana wastani tu wachezaji kadhaa kwenye kikosi ambao hizo hizo qualities tunaona kipana, unaweza ukapima kipana labda na Namungo. Unapokutana na watu wengine ambao ni giant huko juu, unagundua ukichukua wachezaji wako una wachezaji wazuri chini, yani una wachezaji bora kwenye wachezaji wazuri.
Kumbe hauna kikosi kipana.
Wakutana bora kwa bora unagundua una kikosi kipana.
Ulinukuliwa ukisema Simba na Yanga bado kimataifa.
Kwa aina ya wachezaji ambao nawaona kwenye level ya kimataifa, na nikianza kueleza hapa tunakuwa tusemi kwa ubaya, si ndio? Tunasema kwani akina Chilambo naweza kutajia CAF Champions League, quality zao ni za ndani.
Ulikuwa unamaanisha nini? Maanake hawanaweza wasifikie malengo ambayo wamejiwekea.
Na tukiyasema sio dhambi, kukutahadharisha mtu sio chuki, tahadhari sio chuki.
Kwa nini?
Sasa hii nchi hii ukitoa tahadhari unaonekana mbaya. Mimi nawatahadharisha Yanga na Simba kwamba kwa aina ya vikosi vyenu
Ngoja tarudi hapo. Gera. Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Simba na Yanga kwa namna ulivyowatazama kwenye vikosi vyao, unaona kwenye mashindano ya kimataifa bado.
si bado hawawezi kushindana vizuri, lakini kwenye zile hatua za ushindani zaidi, kile kitu ambacho tunatamani tukione hatujakiona. Mimi sijakiona, sijui simsemei mtu hapa. Zile hatua za ushindani zaidi, nusu, robo,
Wewe ulitaka kuona nini?
ni ile quality kubwa sana ambayo kila mtu kwetu anaitamani, si ndio ile akina Mayele ya kipindi kile, kutengeneza quality kubwa sana.
Kwa nini unaona hawawezi?
Ni quality ushindani, kwa sababu ya aina ya timu tunazodhani tunaweza tukakutana nazo kwenye hizo hatua na ile pace ya ile timu. Mimi nilipata bahati kuzungumza mmoja mchezaji mmoja wa Yanga, alinieleza kuhusiana na mechi ile ya FAR Rabat. Anasema mechi ile ya FAR Rabat moja ni sawa na mechi za dabi 6 tunazocheza na Yanga na Simba, ile pace tuliyokutana nayo. Unajua kuna ile mechi ya mwisho ile ilichezwa Morocco, unaikumbuka ile?
Ndio.
Anasema pace ya ile mechi ni sasa umecheza mechi hizi za hapa kwetu. Umeelewa? Za dabi tumecheza mechi 6 ndani ya mechi moja. Kasi ya ile mechi, mahitaji ya ile mechi. Ni mchezaji hapa tunamsifia anaweza kweli, anasema nilivyokutana, ananisimulia tumekaa hivi kiumana.
Aina ya wachezaji waliosajili unaona hawawezi kufikia hayo malengo.
Nimesema wapo, lakini sioni kama ni suluhisho sana. Si unanielewa? Football hata maajabu yapo. Sioni kama ni suluhisho hicho kitu. Ukiniambia kwa sababu kauli zinatoka nusu finali. Nusu finali. Sawa, inawezekana. Kwani mimi Mungu nikisema hapa ikiwezekana? Lakini sioni kwa maono yangu, unaona hiyo quality ya nusu finali ambayo sioni mimi. Hasa nisilazimishe mtu anayeona yeye. Kuna mwingine anaona kwa ushabiki wake, mwingine anaona kwa maono yake na anaweza kawa sahihi vile vile. Maana sisi sio Mungu.
Wewe mtazamo wako.
Mimi mtazamo wangu unanikwamisha kuamini kwamba ni hii pesa ya nusu finali. Nikiona wanavyocheza hapa, makosa ambayo hatu expose hapa, wakati kule juu ndio mtu anaenda kuexpose. Kwa sababu tunaona hizi mechi, unacheza mechi nzima timu haijashambuliwa hata robo nusu saa. Hakuna shambulizi lililotengenezwa.
Kwa hiyo huwezi kugundua mapungufu.
Huwezi kugundua, unacheza kama na mtoto wa box. Unajua kwenye ligi yetu hizi Yanga na Simba anacheza na mtoto wa box. Unaangalia tu nimsogezee wapi? Nimsogezee wapi? Ndege wa box.
Kwa ndani hakuna shida.
Kimataifa unakutana na quality, mnapambana kwenye matukio. Unavocheza watu wanakutafutia dawa.
Umezungumzia baadhi ya wachezaji quality yao inaonekana kuwa ndogo.
Ya kati, wastani wa kati. Siku na mechi za kimataifa hapa tulikuwa tunasema kina Max wana migumizi miguuni. Unaona sawa?
Wana?
Wakina Mudasi bwana migumizi hawachi pasi haraka. Sio hawachi pasi haraka. Pace maeneo ya pasi yone. Kuna mechi wao unaona wanatembea wanatembea, utakutana na watu hawakupi huo muda wa kutembea kaka.
Kinachotakiwa
Ndio quality sasa wakati mwingine. Kuna mechi, kwa sababu kuna mechi wachezaji wanacheza kwenye pressure. Sababu si ligi yetu wachezaji wengi hawawezi kucheza kwenye pressure. Hiyo technical ability kwenye pressure, yani kupasiana eneo dogo kwa usahihi.
hawana.
Hawana. Ndio maana unaweza kuona timu ambayo inacheza mtindo huu ndio inaonekana ya hatari.
Azube.
Kwa sababu wewe angalia Kirumanga. Kwani tunavyo nilikuwa nasema kitu chepesi tu pengine. Tunasema Yanga wanacheza vizuri. Kwani hawanyang'anywi mpira? Sio wananyang'anywa. Zile timu zingine zinaweza kupasiana kwa haraka kwenye mashinikizo na pressing ya Yanga. Kwa sababu kunakosekana quality. Lakini mtindo huo wa Yanga wa kucheza si ndio alifungwa hapa na nani hapa? Na Ibenge na ile Al Hilal Omdurman. Vile vile wanapiga pasi nyingi, akinyang'anya wanapasiana haraka, wakiwekeana kwenye njia, wamekuja kwako. Na wao wako comfortable kucheza kwenye eneo dogo, kwenye compact game. Wanapofanya compact spacing, wanaweza kucheza kwenye compact spacing. Sasa kuna aina ya mechi hapa wao kufanya compact spacing Namungo watacheza. Coast watacheza.
Kwa hiyo nasema vilabu vyetu hivi ambavyo vimeweka malengo makubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni kwamba hawakutani na ushindani ulio sahihi kwa sasa.
Huko kuna wakubwa zaidi. Kule ndo kipimo. Sio maana inaitwa klabu bingwa.
Hapa kwa sasa hawakutani na ushindani.
Sio ushindani huo bwana, kukupa hicho. Tupo hapa. Acha hivi vitimu vya mwanzo vya Malawi wapi?
Si ndio nazungumza Coastal Union, sio timu ya kutoa ushindani kwa
Si utakutana na watu. Hizi ni comfort zone. Comfort hapa wanacheza na ndege aliyefugwa kwenye box, unamgeuza unavyotaka. Hizo ni quality zipo kabisa.
sawa.
Tupo hapa tuje kuzungumza hapa. Aina ya mechi ambayo utakuja kugundua Shadrack Boka anavyokosea cross zake, kuna mechi haihitajiki akosea apige moja kwa usahihi, alafu muda wa kupiga haipatikani. Tuje kuzungumza.
Maana ukipata moja inawezekana ndio umepata hiyo
Hiyo hiyo makosa ambayo anaweza kafanya Rushine De Reuck yasizungumzwe na mtu mwingine ukayaona. Kuna watu hayo hayo wana expose. Leo unamwona yule Jaba anapiga pass pembeni, square pass, unasema anapiga pass vizuri. Kuna wakati utagundua zile ni back pass.
anavyopiga.
Unagundua kumbe anapiga pasi za ulalo tu. Tunataka mbona viungo wetu? Unakuta yani viungo anacheza kama hawana site mira. Sio hawana site mira. Nafasi hazionekani. Ndio kuna mechi hapa walikuwa na expose Chama, tunamuona anacheza taratibu. Si quality tu zilikuwa zile.
Wakati siku zote namuona anacheza vizuri.
Bora Chama hakuna kucheza Chama.
Hata
Lakini una mechi huyu anacheza sasa, huyu yuko slow. Yuko slow vipi? Game mahitaji yake yana expose mtu yuko slow.
Kwa tuanze kuwatathmini katika level gani?
Ni hiyo level sasa, hiyo kuta hiyo quality hiyo watupe sasa kitu ambacho tukiangalia.
Hatua gani? Hatua gani wakiingia huku kwenye mashindano?
Siwezi mimi kusema tu, tunataka niwaone wanachezaji.
Hivi mechi zao zitakavyoanza.
Pace ile unayoyaona hapa yatakuwepo huko.
Sawa.
Inaweza kazi mechi za kwanza tukajikuta Malawi wapi ni timu za kawaida hizi. Lakini utatoa hicho kitu unachokitoa.
Tusubiri tuone.
Subiri tu, lakini kumaliza maneno na CAF Champions League mtakuwa na maneno.
Wow, umeweka kidogo kwenye akiba.
Ndio maana hata mimi ukiniambia tuna kimataifa fulani ndo anajua alichukua kombe. Sababu tu anajua kimataifa iwe na kombe hapa tuseme. Kama tunavyosema ligi tunabishania na makombe. Sema waliwahi kushiriki vizuri. Walipambana kwenye kushiriki vizuri.
Walipambana kwenye kushiriki vizuri.
Kushiriki vizuri sio eti kimataifa fulani timu fulani ndio bora kimataifa.
Sio bora.
Bila kombe. Sasa bora yetu nini? Waliwahi kushiriki vizuri.
Na ili uwe bora
Chukua kombe.
usipochukua kombe hata kama una timu bora.
Sio bora. Ulishiriki vizuri.